Yanatuonyesha kwamba shule binafsi bado zimeendelea kuongoza, na iliyokuwa inaongoza ni shule ya msingi Mtakatifu Bakhita kwa ufaulu wa wastani wa alama 276.1, na shule za serikali hatukufanikiwa kuingia kwenye 10 bora. Na hapa chini pana jedwali linaloonyesha shule ya kwanza hadi ya 10 kwa alama hizo ikiongozwa na shule ya Bakhita. Nilitamani sana mheshimiwa, kwa ridhaa yako kama inawezekana basi wakuu wa shule hizi hapa tunaweza wakasimama mara moja tukawapa maua yao, tukianza na Bakhita wa pili ambaye ana daraja A, wa pili ni Njombe Day, wa tatu ni Maria Nundu, wa nne ni St. Don Bosco, wa tano ni Gilgal, wa sita ni Amani, wa saba ni Ilola, wa nane ni St. Gertrude, wa tisa ni St. Mary's na ya 10 ni Mother Teresa. Kwa upande wa shule zilizofanya vizuri zaidi katika halmashauri, kwa upande wa shule za serikali, ya kwanza ni Mdete shule ya msingi, ya pili ni Ramadhani shule ya msingi, ya tatu ni Senga shule ya msingi, ya nne Lilombwi, ya tano Ruhuji, ya sita Sabasaba, ya saba Njombe, ya nane Lihogosa, ya tisa Mgodechi na ya 10 ni Mkombozi. Kwa upande wa shule ambazo zilipunguza ufaulu lakini bado zimefanya vizuri kwa maana ya alama au wastani wa ufaulu wa daraja C, kwa maana hiyo hatuna shule ambayo ilifelisha kabisa, wote tuliishia kwenye C, lakini bado tunahitaji kuvuta msuli hapo ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Shule hizo ni Kitulila, Ihungilo, Boimanda, Makowo, Limage, KKKT Viziwi, Ngelamo, Idihani, Ruangu pamoja na Liwengi. Endelee. Shule zilizofanya vizuri zaidi kwenye upimaji wa darasa la 4 2023, ya kwanza ni Bakhita, ya pili ni Gilgal, ya tatu ni St. Gertrude, ya nne ni Don Bosco, Ilola ya tano, Mother Teresa ya sita, ya saba ni Marian Nundu, ya nane ni Ebeneza, ya tisa ni Njombe Day na ya 10 ni St. Mary's Anglican. Kwa upande wa shule ambazo hali ya ufaulu ilikuwa imepungua kidogo, imefanya vizuri zaidi kwa upande wa shule za serikali, ya kwanza ni Senga, ya pili ni Mdete, ya tatu Sabasaba, ya nne Ruhuji, ya tano ni Mpechi, ya sita ni Igominyi, ya saba ni Celestine Kilasi, ya nane ni Njombe na ya tisa ni Lihogosa na ya 10 ni Muungano. Shule ambazo zimepunguza ufaulu kwa upimaji wa hilo darasa ni hizi hapa zifuatazo. Ya kwanza ni Liwengi, Ikipula ya pili, Ngalanga ya tatu, ya nne Kitulila, Boimanda ya tano, ya sita Ihanga, ya saba Ruangu, ya nane Igola, ya tisa ni Ihungilo na ya 10 ni KKKT Viziwi. Hali ya maendeleo kitaaluma kwa wastani ni nzuri, na kwa upande wa sekondari ni kama ifuatavyo, lakini nilitamani hapa amalizie mwenzangu kwa maana ya kuelezea hii. Karibu sana.
Kidato cha pili mwaka 2023 zilikuwa 28. Katika hizo shule ya kwanza ni Kilocha. Naomba hapa tutapiga makofi kwa kuwashangilia waliofanya vizuri. Shule iliyofanya vizuri ya kwanza ni Kilocha Seminary, ilipata 100% daraja A. Ya pili ni Roman Boys wa 100% daraja A. Ya tatu ni Josephine Girls 100% daraja A. Kwa upande wa shule za serikali kidato cha pili, ya kwanza ni Utalingolo 100% daraja B, Anne Makinda daraja 100% daraja B, Mbelela 99 daraja C.
24 halmashauri imepeleka jumla ya milioni 333,426 kwenye shule za msingi na sekondari kama mapato ya ndani. Naomba tuwapigie makofi mengi sana, kwa sababu ukitaja halmashauri katika nchi hii ambazo zinafanya vizuri na zinatoa fedha ya makusanyo ya ndani kupeleka kwenye maendeleo ya wananchi wake, huwezi ukataja ukamaliza bila kutaja halmashauri ya mji wa Njombe. Kwenye hii kwa kweli sisi ni vinara, na lazima kwenye hii tusimame na tutembee kifua mbele, kwa sababu tunafanya vizuri. Hongera sana mkurugenzi na baraza la waheshimiwa madiwani, kwa hapa mnafanya vizuri sana.
Of course, kwanza tumpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu anatambua sana thamani ya elimu, anatambua kazi ambayo walimu wanaifanya, anatambua kwamba uchache wa walimu ni kikwazo kidogo katika kutoa elimu bora au elimu yenye ubora. Kwa hiyo tumshukuru sana katika hilo, na nafikiri hili jambo linawezekana, sababu mara nyingi tumekuwa tukiomba wakurugenzi wa include kwenye bajeti zao kwa ajili ya walimu wa mkataba ili waweze kidogo kutatua changamoto za walimu. Kwa hiyo hili mimi na imani kabisa linawezekana. Tunawapongeza na tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini tunamshukuru pia mkurugenzi kwa kupokea na mwenyekiti wa halmashauri pia kupokea hili wazo na kulifanyia kazi kuanzia mwezi wa 7. Kwa kweli tunawashukuru sana sana.